Hakika nimeshuhudia ajali ya asubuhi, ilikuwa ni muda wa saa 5:30. Pametokea ajali moja, mama na mume wake wamepata ajali. Ni kwamba wao walikuwa wanateremka wanaenda chini, wakakutana na bodaboda kutoka mjini, wakakutana na bodaboda mwenye mkaa, yeye alikuwa anapandisha mjini, wakagongana, ndipo wale baba na mke wake wakaanguka chini. Baada ya hapo pakatokea gari basi pakatokea na basi lingine, ndipo basi limeshinda kuwakwepa likapitia wale watu likawagonga vichwa, limekanyaga vichwa na mke wake. Ila mke wake ni hakimu, mwanamume hatujui ni ana kazi gani.
Hapa Ibula unavyopaona bana, kuna tatizo la magari. Haya magari yanayotokea maeneo ya mjini huku yanakuja na kasi sana, na hasa ni hususu, unaona hapa kuna eneo la shule, kuna eneo la senta. Ile eneo la senta kwanza uangalie zebra, vibao vipo vingi sana. Inatakiwa magari yanapofika maeneo haya kwanza yazingatie sheria, angalau yapunguze, wajaribu kupunguza kasi ya kuendesha magari yao. Unaona bwana, kwa sababu magari yanaenda kwa kasi sana, na hizi ajali ndio maana zinatokea mara kwa mara. Madereva wengi hawataki kupunguza gari zao wakifika sehemu. Wewe unakuta basi linatokea labda Muleba, basi lingine linatokea mjini, zikikutana hapa zinataka kupishana. Alafu kuna pikipiki zinakuwepo nyingi sana, kuna watu wanaotembea kwa miguu. Hayo mambo yanakuwa yani sio, unaona kama hivi gari imetupita hii hapa sasa hivi, hakuna gari iliyopunguza kasi.
Lakini ajali ilivyotokea ni kwamba semi ilikuwa imetangulia, alafu wakati semi imetangulia na basi ilikuwa nyuma ya semi. Wakati basi ilikuwa nyuma ya semi, lakini ilikuwa inahitaji ku overtake semi. Lakini wakati huo huo, lakini inataka ku overtake semi, kuna pikipiki moja ilikuwa imetangulia na pikipiki ya pili ilikuwa nyuma. Na hizo zilikuwa zinashuka, semi inapanda, alafu na basi linapanda. Wakati huo huo ile pikipiki ya mkaa wakati inashuka ilimpushi yule ambaye alikuwa yule aliyepata ajali, aliyepoteza maisha, mwanamke pamoja na mwanaume, iliwapushi na mkaa, wakawa wamepata ajali wakaanguka chini. Wakati wameanguka chini, wa mkaa akapatika kupenya akakimbia, na walivyoanguka hivyo hivyo, na basi lilikuwa linakuja, basi lilivyokuwa linakuja nataka kuovertake, likawa limewakanyaga moja kwa moja, wakawa wamepoteza maisha. Kwa hiyo mimi hilo tukio ndo limeliona, ndo limetokea hapa. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana sana, kwa sababu kila aliyekuwa hapa ameona ni kwa kweli ni masikitiko makubwa.
Yaani mimi nilikuwa jikoni napika. Baadaye nikasikia kama kangurumo kidogo, nikafikiri labda kuna kitu kimetokea, lakini kwa vile hapa kuna wanaotengeneza mambo ya vyuma, nikafikiri labda ndo mambo ya vyuma ndo yanaendelea hivyo. Sasa nikasikia baadaye nikawa na ndugu yangu akaniita, "Mama Devi, njoo ushuhudie kilichopo huku." Baadaye ndo nikafanyaje, nikakimbia, ndo nikaja hapo nikakuta mwanamke amelala. Ndo tukawa tunaangalia tufanyeje. Baadaye pale kuna magari, ndo wakaona wamrushie kakaka kidogo wamfunike na mme. Hatujajua kilichoendelea, ndo baadaye tunauliza ni nini. Baadaye ndo anakuja kusema labda kuna sijui wa pikipiki ndo akaja wa mkaa ndo kamgusa mwenyewe sijui ndo kaona, yani inaonekana wa pikipiki ndo alikuwa mwendo kasi, anakuja anataka kuovertake huyu mwanamke na mwanaume, ndo kamshika na kitu na kile kinanili labda sijui alikuwa na nini na mkaa wake, ndo mwanamke anadondoka chini na gari ilikuwa nakuja hilo linanili ili basi ndo likawakanyaga vichwa. Kwa hiyo hapo ndo sijajua kinachoendelea kingine, lakini ndo hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.